Elezea umuhimu wa kuwatii wazazi wetu. Tunapaswa kuwatii wazazi wetu kwa maana hii ndiyo ahadi tuliyopewa na Mungu. Inatoka Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu kwa maana hii ndiyo haki. Asante.
Tutaenda kusoma Filipi sura ya 4 mstari wa 4. Nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Tumfurahie Bwana ili tuweze kufika mbinguni. Asanteni.
Soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Inamaanisha kumwomba Mungu wakati wote.
Amen.
Sura ya kwanza.
Amen.
Taenda kusoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 12. Nao nasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka katika tumbo nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili niitimize. Maana yake Mungu alikuwa anaongea na Yeremia tangia akiwa mdogo. Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Lakini Yeremia akaleta sababu akasema, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukachaguliwa na Mungu, na ukichaguliwa usilete sababu. Asante.